Kwa hizi mbio ambazo mnamkimbiza mwizi kimya kimya, mnaendelea kusalia kwenye kivuli cha kwamba mnatengeneza timu pindi mnapopoteza mchezo. Vipi mnaposhinda, mnajiona kwenye mbio za ligi kuu, ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara?
Kwa sababu kwanza kwa kila mwana Simba yote unapomwambia kwamba sisi tuko katika position gani, tunatengeneza timu au tuko kwenye ushindani wa ubingwa, hivi vitu vyote vinaenda kwa pamoja. Vinaenda kwa pamoja kwa sababu gani? Ukiangalia kwenye kugombea ubingwa ni matokeo ya mchezo, lakini ukiangalia huku kwenye timu yetu bado iko katika kuiweka sawa, na ndio maana unaona mwalimu wetu anajaribu kila mmoja anampa nafasi aonyeshe uwezo wake. Bado tuko katika kuitengeneza timu ili tupate timu ya ushindani zaidi. Tunapoingia uwanjani, unachukua kikombe chako cha kahawa unakunywa, unaangalia hata pembeni, una wasiwasi, ujiulizi kwamba itakuwaje itakuwaje. Ndio hali ambayo tunaitarajia sisi kwa baadaye. Na ukisema swala la ubingwa utakuja endapo matokeo yanatokea. Sasa kama juzi unampiga mtu goli 5, umekaa juu, unasemaje? Kama utakuja ubingwa utakataa, lazima utaupokea. Umeona? Juzi mtu kapotea step kala goli 2. Hivyo yani jamaa wenzetu alihangaika nayo yule jamaa amepata goli 1. Kipindi cha nyuma. Umeona? Sasa hivi vitu viwili vyote vinaendana. Tuko huku tunatengeneza na ubingwa kama utakuja hatuwezi kukataa. Umeona? Lakini hatuwezi tukasimama kwenye media tukasema kwamba sisi mwaka huu tunashindana na wapinzani wetu ambao tunagombania namba ili tuwe mabingwa. Umeona? Ndio.
Haya, Elias, umemsikia mzee Juma Mtoro hapo.
Nataka nichangie hapo. Unajua bwana hawa Simba Sports hawa bwana. Hebu kuna muda wao wanaacha utoto bwana. Yaani bro, unajua kuna kutengeneza timu. Wewe huwezi kuniambia leo umeenda kumchukua Charles Ahoua MVP wa Ivory Coast alafu uje kuniambia unatengeneza timu. Timu haitengenezwi kwa staili hiyo. Timu inatengenezwa kama umeenda kuchukua watoto under 20, 7, unakuja unasema mimi kwenye kila mechi at least wachezaji watatu wanatoka kule na kuja unakuja timu haiwezi kutengenezwa unaenda kuchukua MVP wa Ivory Coast, MVP wa Uganda, top scorer, unatafuta chemistry tu ambayo inatengenezwa kwa miezi mitatu kaka.
Una Panzu na nani?
Mimi nishakwambia timu haitengenezwi hivyo. Sisi yani ili wakikosa ubingwa waseme tunatengeneza kaka.
Hapo ametafuta kamwamvuli kaenda.
Acha uongo bana mzee Mtoro. Timu yani uniambia unachukua MVP wa Ivory Coast uje utengeneza timu.
Mtoro na hizi mvi zimeanza
Hawa ngoja nikwambie kitu. Unajua tuambiane tu kweli ya fight. Hebu watu wa Simba Sports waache uoga. Unajua hii yote ni uoga. Yaani umeona mimi Yanga nafanya vibaya? Mimi siwezi kukwambia. Yaani hii yote ni uoga wanaotuletea. Kwa sababu huwezi kuniambia leo Simba kwenye ligi ya Tanzania eti anatengeneza, yani hana uhakika wa kuchukua kwamba yeye anatengeneza kikosi cha kuchukua msimu leo. Bado hawajafikia timu kubwa bana Simba, waache utoto kama huo. Yaani sasa kama wao wanasema hivyo Singida waseme nini?
mpaka bao tatu.
Simba hawajafikia kwenye level ya ligi ya Tanzania. Mimi naona Simba kama ni competition, yani mtu ambaye unagombania naye ubingwa, title contender. Huwezi kuniambia leo Simba eti anatengeneza kikosi cha kuchukua ubingwa msimu ujao. Ina maana kuna haja gani sasa ya kuwa na mashabiki wanashangilia timu kama hiyo? Yaani wewe timu ambayo ina uwezo kwenda kuchukua MVP wa ligi yoyote hapa Afrika, uniambie inakuja eti inatengeneza kikosi.
Jafet.
Kikosi hakitengenezwi hivyo, bro. Yanga Afrika hawa jamaa walichukua ubingwa mara 4 mfululizo. Sijui kuna kauli waga wanaitumia eti sisi tulitengeneza kikosi. Sisi hatukutengeneza kikosi kwa design hiyo. Sisi tulichofanya, engineer alitoka kwenye msimu huu, alienda akachukua Mayele, Bangala, Juma Shabani, walikuja kwenye msimu huu. Mechi ya kwanza na dabi na Simba tukawakanda, tukachukua na ngao ya jamii, tukachukua na ubingwa, tukachukua FA, vyote tulichukua. Msimu mmoja tu wale aniambia Mayele na Juma Shabani walikaa msimu wa kwanza wakaunganika, msimu wa pili wakachukua ubingwa. Ukiwa na cream ya wachezaji wazuri unachukua ubingwa kwenye msimu huo huo. Hao wanatafuta kivuli cha wajifiche. Na kama kweli mnatengeneza timu, tengenezeni sana. Kwa sababu huwezi kuniambia leo Simba Sports yetu inaenda kumchukua Ahoua, Mkwala sijui top scorer wapi, Mpanzu amekuwa mchezaji bora wa Kongo, uje kuniambia eti anatengeneza kikosi. Huo uoga alafu na utoto. Msiletee utoto kama huo. Kwenye ligi ya mabingwa, okay. Shirikisho kwa sababu anatokana na quality kubwa. Lakini sio ligi ya ndani kuja kucheza na Prison na Singida na nani, uje kuniambia eti unajua sisi tukiangalia timu yetu ndio inatengenezwa. Unatengeneza timu inayochukua MVP wa Ivory Coast unaambiwa milioni 25. Wewe unatengeneza timu.
Jafet. Kweli unajua anaongea sana.
Tofautisha chemistry na kutengeneza timu, kutengeneza timu unamtengeneza mchezaji awe mkubwa.
Tulia.
Sasa chemistry na kutengeneza timu unajua.
Tulia dawa ikuingie. Tulia dawa ikuingie. Usimshike mkono Jafeti, tulia. Unajua
Unajua chemistry, decomposition and composition.
Sasa vipi ananiambia?
huyu anataka kulazimisha vitu anavyovitaka yeye kwenye timu yetu. Umeelewa?
Hapo anachoshindwa kuelewa ni timu yenu.
Ni kitu ni timu yetu, sio yeye, sio timu yake. Ile sio Yanga Afrika. Mipango ya Yanga na Simba iko vitu viwili tofauti. Mimi nimekwambia vitu viwili hapa kwa wakati mmoja. Nimekwambia kutokana na ingizo la wachezaji wengi kwenye timu yetu kwa pamoja. Sawa? Ukiangalia wengi hawajacheza ligi ya Tanzania. Ndio maana nikakwambia hivi vitu viwili vyote kwa pamoja vinaenda kwa pamoja.
Endapo tunafanya vizuri tukichukua ubingwa hatuwezi kukataa, ni sehemu ambayo tunaitarajia mbele. Na vile vile tuko katika kutengeneza timu, sio ligi ya kwetu. Tunatengeneza timu vile vile mpaka kwenye mashindano ya nje. Kwa sababu ukiangalia profile ya wachezaji wetu, hamna mchezaji pale aliyecheza klabu bingwa kwa mafanikio kwenye timu aliyotoka, hamna mchezaji aliyecheza Federation kwa mafanikio kwenye klabu aliyotoka. Na maana gani? Kwamba sisi ndio tunatengeneza. Yeye amezungumza hapa target yake wao nini? Walisajili kina Chama nani kuboresha kile kikosi kwa ajili ya target ya mashindano ya klabu bingwa labda na Federation kama wangedondokea huko. Na sisi vile vile tumechukua wachezaji kwa sababu bado hawajakuwa na uzoefu wao, wamepata wachezaji wenye uzoefu. Ndio maana tunawaenzi, tunawatengeneza kwa ajili ya juu kule kwenye Federation. Tukifanya vizuri, hatimaye mwakani kama tutapata nafasi ya pili au ya kwanza ambayo itatupa uwakilishi kwenye klabu bingwa, ndio matarajio makubwa tunayotegemea kuyafanya kule. Haya yote ni mapitio tu.
Kwa upande wako Young Africans, mchezo wa jana kama tulivyojuza watu awali, mmetoka na bao 4. Mpumelelo akiwa ni miongoni mwa wale walioona nyavu za wapinzani. Hesabu hizo pia zipeleke kwa Ibrahim Abdullah Bacca. Hivi sasa tunahesabu ana mabao yake 4 kama nitakuwa sikosei, sawa na yale ambayo amefunga Mpumelelo kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Tafsiri yake ni nini sasa? Young Africans imetoka kwenye lile bao moja ambalo ulizungumza hapa kwamba uliuona kama mwamvuli wa kuona timu inapata matokeo na alama tatu. Imeanza sasa kupata zaidi ya goli hilo moja. Mechi iliyopita wamepata mabao matatu, hii ya jana wamepata mabao 4. Nini ambacho umeanza kukiona katika eneo la ushambuliaji la Young Africans?
Kuhusu Dube, yaani unajua Dube hahitaji maelezo. Yaani Dube sio mimi. Ili kitu waga naongea kila siku. Hata mashabiki wa Simba hamna mtu anayekaga akasema Dube mmepigwa. Yaani kutoka tunaanza kwenye usajili, kwa sababu hatukumtaka sisi peke yetu. Ile ilikuwa bato na bato ile tulishinda. Dube hamna mtu yote wa nchi anayeangalia, aliyeanza kuangalia mpira kutoka 2010 anayesema tumepigwa. Dube kuna siku nishakaa hapa nikwambia yule anakosa tu watu wa kumtengeneza kisaikolojia. Yaani unapoona kabisa huyu hayuko vizuri. Yaani tunajua uwezo wake. Kwa hiyo kila anachokifanya hamna mtu anayeshtuka kwamba eti huyu ni mchezaji gani? Umeona kila mtu Dube huyo kawaida tutegemea atafanya. Ni mambo tu aliyokuwa anayo kichwani kabla ya kukaa hivi vizuri. Alafu kuna kitu kimoja Jafeti. Unajua kuna watu wanaweza kama mtazama kocha wa Yanga vibaya. Unajua huyu kocha anachokifanya sasa hivi sio fluke. Hii style yake ya mpira na hii style ya kuamini wachezaji hajaanza hapa. Alikotoka nukua aliwahi kuambia viongozi, nitaondoka kwenye timu yenu sio kwa sababu sipendi, nitaondoka kwa sababu natengeneza wachezaji mnauza, mimi natengeneza ili niwatumie.
TS Galaxy. Nyie mnauza.
Kwa hiyo hata yeye alikuwa anatamani apate timu ambayo anaweza kutengeneza wachezaji. Unajua hamna kocha bro, hamna kocha anayependa timu yake uuze wachezaji wazuri. Yaani hapa tu huwa tunaongea tu, nyinyi mnabania wachezaji kuuza. Hamna mtu kaka mtu anapenda kuuza wachezaji wazuri. Yule kocha alikuwa kwenye timu ambayo hapa kwetu tunaweza kuita labda Mtibwa. Yaani timu inatengeneza wachezaji. Hapa kuna timu giant za zinakuja zinadonoa tu.
Nauza. Nunua pale.
Kwa hiyo hicho kitu kwa kinamuuma, hapo na yeye alishai kuongea na alishai kumtamkia Rulani Mokwena akamwambia, sikiliza, wewe unanifunga kwa sababu timu yako mnakuja kuchomoa wachezaji. Yaani mimi nikipata timu ambayo unaweza kuchukua wachezaji wenye quality sana yako huwezi kunifunga.